Uchaguzi wa useneta wa kaunti ya Bungoma unafanyika siku ya kesho ikiwa ni siku ya Alhamisi. Sydney Chazima amesafiri hadi Bungoma na sasa tunaungana naye moja kwa moja tufahamishe ni yapi ambayo yanaendelea katika kaunti hiyo ya Bungoma. Sydney, na kuona kwamba tayari umewasili salama salmin, hebu tufahamishe, je, matayarisho kwa ajili ya uchaguzi mdogo wa siku ya kesho yakoje katika kaunti ya Bungoma?
Naam, Nick Wambua, shukran sana. Tumeweza kuwasili katika kaunti ya Bungoma bila shaka, na hapa tuko katika ukumbi wa chuo kikuu cha Kibabii ambapo maandalizi tu na matayarisho ya kuchukua zile vyombo vya kupigia kura yanaendelea hapa katika chuo hiki. Kumbuka kwamba kampeni zimekuwa zimeshika moto sana katika kaunti hii ya Bungoma ambapo kiti hiki cha useneta kiliwachwa wazi baada ya seneta aliyekuwa seneta wa kaunti hii Moses Wetangula kuchaguliwa kama spika wa bunge la kitaifa na kuweza kuacha nafasi hii ambayo sasa imeng'ang'aniwa na wagombea karibu 11, akiwemo mgombea wa Ford Kenya ambaye ni Wafula Wakoli, tunaye Mwambu Mabonga wa UDA, naye Wafula wa Munyinyi wa DAPK, ambao tu wanaonekana kama wababe ambao wako katika mstari wa mbele. Kumbuka kwamba kumekuwa na tetesi baina ya vyama vya Kenya Kwanza ambavyo ni UDA na Ford Kenya, na Ford Kenya ikidai kwamba hii ni ngome yao na wangestahili kuachiwa na UDA, kile kinaitwa kwamba zoning, ili kiti hiki kiende katika chama chao. Waliweza kusema kwamba watakuwa na mazungumzo ili waweze kutoa mgombea mmoja, lakini tumeona kwamba hilo halijaweza kufanyika, na basi wote watakutana debeni hapo kesho ambapo kura hizi zitafanywa. Na tumefika hapa na kuweza kusikiza moja au mbili tatu, ambapo tumeelezwa kwamba kumekuwa na tetesi kutoka kwa mrengo wa DAPK ambao wanasema kwamba kumekuwa na njama ya kuwakosesha maejenti wao zile baji za kuingia katika vituo vya kupigia kura. Kumbuka kwamba ikiwa huna hizo beji huwezi ingia katika kituo chochote cha kupiga kura, na wamesema kwamba hii ni njama imepangwa ili kuwakosesha maejenti wao wasifike hapa. Lakini tuliweza kusikia kwamba msimamizi wa kura katika kaunti hii ambaye ni Grace Rono alisema kwamba kanuni zifuatwe ili baji hizo ziko tayari zitapatianwa, na kama mwelekezi wangu Mark anaweza kuzicheza hizo sauti ili tuweze kusikia ni nini kilichosemwa.
What they are plotting is very sinister. The same presiding officers who have been refusing to allow people in because they have no badges are being told now are the ones to issue the badges. And that will mean that when our agents get to the polling station and they don't have badges, they'll similarly be locked out by the rogue presiding officers.
We raised that concern with the county returning officer, who indicated that agents need to be at the polling station latest by 5:30 so that those issues can be sorted out, they can be handled. And I believe that's still the position.
It was very clear that chief agents for the county will pick their badges from me. That is if they come with accreditation. That is our arrangement and everyone will get their badges.
Kama ulivyosikia ni kwamba hakuna cha mno sana, ila tu ni hilo swala la zile baji ambazo zimekuwa na tetesi kidogo, lakini umeweza kumuona yule ambaye ni County Manager of Elections hapa kaunti ya Bungoma amesema kwamba zipo tayari na zitapatikana. Na shughuli inayoendelea hapa nyuma yangu, Nick, ni kwamba wale maejenti ama si maejenti haswa, wale ma returning officers wako hapa wanachukua hizi stakabadhi, wanachukua makasha ya kupigia kura ili waende katika vituo vyao katika kaunti hii. Kumbuka kuna maeneo bunge 9 katika kaunti hii na kuna vituo zaidi ya 1000 vya kupigia kura, na hapo saa 12 tutakuwa tayari ili kukupa taarifa hizi na kueleza ni wapi kiti hiki cha useneta cha Bungoma kitaelekea. Nick Wambua.